Wetini wana.
Shwari.
Ubani, niambie.
Kwema. Bwana samahani kwa usumbufu, kwa sababu nimepata tabu kidogo kujua unapoishi. Nimekutafuta, nimeulizia bwana kwa mjukuu wapi, kwa mjukuu wapi. Wengine hawataki kuniambia.
Ah, kweli, sasa.
Endapo mimi naambia bwana mimi nina nia njema, afu si vijana, sisi tunaishi hapa mtaani, afu sisi wengine tuna connection.
Ah.
Yaani ukiangalia mji huu hamna mtu asiyenijua au mimi siyemjua.
Unajua bwana.
Alafu sio kama tunajuana tu hivi ulaula msamba mbelenya sijui nini nini ulembe.
Ya.
Umenielewa? Tunajuana hadi kinini?
Kindaki.
Kindaki ndaki, endapo madili yapo na si tupo.
Sasa story.
Sijui umenielewa hapo? Ehe.
Sasa story.
Basi bwana mimi nikapata watu wachache waelewa uzuri bwana, kuna wauni wanavuta vitu vyao lakini wanakuwa conscious.
Ah, wanaelewa kodi, wanaelewa kodi.
Na ile kitu ndo inayotakiwa kwamba kuwe na vijana example, watu wasichukulie kama ile namna gani ni mbaya kwa binadamu.
Wanaelewa kodi. Ya, sasa story. Kabisa.
Kumbe unaweza ukavuta afu ukavutia.
Unajua mwanangu, ndio maana nakukubaliki sana one time. Unajua unaongeaga vitu fulani hivi, ujue wewe mtu kama wewe inabidi upewe hata cheo ujue.
Umeona? Eh. Amin.
Amini, inabidi upewe hata cheo.
Kutetea vijana basi tu.
Ah, sijui kwa nini yani. Sema tutakugawa cheo hata katika chama cha Masela.
Au vipi?
Eh, hata chama cha Masela sasa tutakuchagua. Yaani unapita bila kupingwa mwanangu. Kwa hizo kodi. Kwa hizo kodi. Kwa hizo kodi unapita bila kupingwa mwanangu. Eh, mwanangu, eh.
Ah, kwa masela.
Unapita bila kupingwa mwanangu.
Basi sawa, mimi bwana nimekutafuta wewe kama nilivyoongea mwanzo, fursa. Tupeane nini? Fursa. Mimi siwezi nikapata issue au nikaona sehemu kuna hela, endapo pale kwenye hela anahitajika mtu fulani afu nimnyime nafasi. Mimi sipo hivyo.
Utakuwa ushangingi.
Maisha yangu yote mi tangu nasoma, kama mtu anastahili yeye kuchapwa, badala yangu ni anachapwa tu. Kama mi napewa zawadi, napewa zawadi. Sijui umenielewa? Ndio sasa hivi kama kuna mchongo wa hela lazima mimi nimchukue mwanangu akae. Unajua kuna sehemu unaona kabisa hapa hawezi kukaa mtu mwingine zaidi ya huyu hapa. Umeona bwana, japokuwa kuna wengine wanaleta figisu figisu, unakuta nafasi anabidi akae kibonge, anaenda kuchukuliwa mtu mwembamba, anavalishwa nguo nyingi ili aonekane mnene. Sijui umenielewa?
Mwanangu una madini sana ujue.
Eh.
Una madini sana, una madini mpaka unakela ujue. Yaani una madini wewe ujue nakuelewa.
Mimi sio madini tu, mimi nina michongo ya hela. Yaani mimi siwezi nikamtafuta mtu afu nikamuulizia dawa ya mbu nini mende kunguni.
Na kweli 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 kweli.
Sijui umenielewa?
Na ungenikosa.
Mimi namtafuta mtu namuulizia mambo ya hela.
Na ungenikosa mwanangu kwa sababu ujue mtaa, unaona huu mtaa mwanangu. Watu wengine wananiogopa mwanangu kama vile kipanga yani one time. Lakini mimi mwanangu ujue mtupisi kweli yani.
Kweli.
Unajua? Ila one time ujue na mimi kama vipi kutoka na vipi mimi si mzee wa kabinyau.
Unaonekana.
Yaani mimi mzee wa kabinya nakula mibundo yani nikipita wetini wewe na ubani kama lako unjani wa masopa wewe na kushaya wewe na mtu anataka ndio maana nilomba.
Ya. Ushaya wena.
Kwa sababu ujue vipi nyungu nyungu na kila kitu wale jinsi gani mfoma sinisogelee.
Ndio.
Wakinisogelea wananicholesha ujue. Na hapo ndo kama sisi balia vitembezi.
Kweli.
Unajua one time kila muda nakaba najua kuna nini? Mimi msafiri.
Asi ndo akawa na ile wakaimba hadi kibegi kibegi.
Yaani hatari mwanangu, ndio maana nakwambia wewe unapita bila kupingwa. Weka uzito hapo eh. Endelea mwanangu.
Ah, umeona? Mimi ni mtu wa kukaa sana sehemu fulani hizi za washua.
Sasa story.
Unanielewa?
Nakusobona, nakusobona, nakusobona.
Sasa kuna mshua nilikuwa na chati naye mtandaoni. Huyo kasema anakuja Bongo.
Ah, dondoka mchongo ndio.
Umeelewa? Ehe. Huku si kuna marafiki zake, ila wale wanataka wakae sehemu hivi watulie, wanywe bia, ila baada ya bia kuna vitu fulani. Nani, kuna kipindi nilikuwa na zurura hivi kwenye hizi baa hizi za huku kwetu hizi, umeona shughuli shughuli za mtaani.
Ya. Vitu vibabu nini hizi nini ndio.
Sasa kuna vitu nilikuwa naviona na kuna mtu nilikuwa namuona ana mambo kweli kweli. Yaani ukiambiwa katika wanawake wanaojua kutumia yani wanawake wanaotumia nyonga yao vizuri, unakuta kabisa kiuno kimegawanyika.
Yaani ananyumbulika, yani ananyumbulika. Anakishenyenta vizuri yani. Ah!
Unaona kabisa maumbile haya hapa safi kabisa.
Kama namuona, kama namuona.
Anaenda na biti, anavuruga, anachanganya, anapigi moja moja huku moja moja huku, sometime anapiga yote.
Ananata. Ah! Ndio kanga moja ndembe ndembe.
Sijui umenielewa?
Ndio nakuelewa kwa kina.
Hatari kabisa.
Ah, vibaya mno.
Sasa basi ndo kuulizia ulizia jina la yule dada, Nikaambia huyu dada ana mmewe. Sijui umenielewa?
Ndio, mume wake.
Ana mme wake.
Ndio.
Mimi ndo nikawa nashangaa. Mwanamke kama huyu anacheza vigoma, anakaa anaenda anakatika kwenye mabaa. Umeona bwana, anapiga sarakasi hivi sometime anairukia chupa benchi nini na nini na nini.
Ya.
Kumbe ana mmewe.
Sio mchezo.
Umeona bwana, anaambiwa kabisa mmewe nani? Anampa ruhusa. Sijui umenielewa?
Ndio. Ah, maisha sema mwanangu, huwezi kulaumu sana.
Ruhusa ya kwenda. Basi bwana, nikamuulizia mmewe nani, kwa sababu mimi ni mtu wa kufuata protocol. Umeona bwana? Ye mwenyewe na naongea naye, kama kuna sehemu ya kupitia lazima apitie.
Ah, lazima, lazima, lazima.
Umeona bwana, huwezi kwenda NIDA bila kupitia serikali za mitaa.
Kabisa, lazima kwa mjumbe izingatiwe itifaki.
Ya, unaenda pale unapiga muhuri sijui passport size. Na mimi nikasema ngoja nifuate nini?
Kila kitu.
Utaratibu.
Sheria lula inyooke.
Kuuliza mmeo nani, akasema mme wangu mjukuu.
Chini bani.
Umenisoma?
Nasema?
Ndio nikaamua nikufate sasa wewe.
Sawa? Maki?
Wewe.
Mimi.
Yeah. Sio huyu demu wako huyu.
Haya.
Leila Kishandu.
Kwa hiyo.
Umeona? Basi nikasema nikutafute tuongee kiume. Kuna watu wana hela bwana. Wanachohitaji wao ni kuona ile burudani wanakatika katika pale. Umeona bwana? Kwa sababu mkeo yeye si anawenzie, ana mashoga zake. Kwa hiyo unachukua wale mashoga zake, tunaenda tunawamwaga pale kwenye pachi. Endapo pale kila mshua anakamata demu huyu mmoja mmoja. Umensoma? Mkeo anamchukua yule bosi mkubwa. Umeona? Afu wale si wana vitambi. Yu umenielewa? Yaani kwa namna moja au nyingine huwezi ukasema eti yule anaenda kupata shuruba ambao unampaga wewe. Yaani yule anaenda kupata mtu ana kitambi. Umeona? Afu yule mwenye kitambi hana shughuli nzito.
Ah, mimi namshughulisha.
Hata atumie dawa vipi, mimi sinakwambia.
Ah, mimi namshughulisha sana.
Hana shughuli nzito. Hapo sasa mkeo akishamaliza ile shughuli kuna hela. Kwanza akifika tu hela inatoka. Ikishatoka hela kwangu mimi dalali nachukua mimi, wewe kama kukupa kidogo nitakupa. Na mkeo akishaenda kutumika akirudi anakupa na wewe hela. Umesoma hapo? Wale wanaoitaga chula. Umeona? Kwa wewe mruhusu mkeo aje na mashoga zake. Kule kuna mabosi wana hela. Yaani ninavyokuambia usiku mmoja mnahama hapa. Mimi mwenyewe maisha yangu yanabadilika, mimi nakwambia kabisa. Yeah. Ah. Wafa mchezo ni?
Jose. Jose. Huwa anakuta mara tatu Jose.
Naam.
Maisha ya kiune ujue. Wewe umechumpa mipaka mwanangu.
Naam.
Umechumpa mipaka kakaangu. Yaani katika kunitafuta kote safari zako na kila kitu unakuja kunigia dili kama hili.
Hilo la hela hilo.
Kwa hiyo mwanangu, kama demu wangu anaenda baa na katika nyonga, ukimwona kwenye kigoma anachezesha chula, anafanyeje na nyonga dela na kila kitu, unaona shanga. Kwa hiyo ndio umemind umpeleke katika michongo yako, sijui kuna wazungu na kila kitu, akashikilie bomba au vipi? Yaani kwamba ile maisha ya kweli umeona mimi siwezi kutafuta hela, yani kwamba ile mke wangu yani ile namna gani vipi siwezi ile kumgea bingo. Yaani umeona kwamba vipi yani we yani wewe unanionaje kwanza?
Wewe ushaanza kukasirika. Umeona wewe ushaanza kukasirika.
Sikiliza, ngoja mwanangu, ngoja.
Basi sio kila issue mtu uchukue.
Wewe unanichukulia, ngoja basi mimi nakupa wewe issue yangu. Wewe si unataka utende kwa wazungu wakanilipa. Mimi nakulipa wewe hapa hapa. Umeelewa? Wewe si mjanja, wewe si mtoto wa town, wewe unataka yao si dalali. Ngoja, mimi nakutunza kama chura wewe. Mimi nakutunza kama chura, tulia. Mimi nakutunza kama chura wewe. Yaani nakutunza kama chura, nakutunza kama chura. Wewe si unaona mimi sijui kutafuta hela.
Wananchi
Sikiliza, mwananchi nani? Wewe au jamaa, wewe nakutunza kama chura, yaani nakutunza kama chura.
nadhalilika. Hizi kondom.
Nakutunza kama chura.
Muni.